Unajua Gabi atakuwa na majambo yake mengine mengi, lakini pia mimi nikurudishe Instagram. Dudubaya amekuwa mwanao sana sasa hivi, Mambas 24 kila kona alikao.
Dudubaya sio mwanangu, Dudubaya ni mwanajeshi wangu.
Okay.
Kwa hiyo yote ambaye anafikiria kuanzisha, sio vita, vita ni level kubwa sana, hata tu mgogoro tu wa kawaida. Mimi nitakuja na majeshi wangu mbele, atazungumza kwa niaba yangu. Kwa hiyo bwana mdogo Kiredio, yeye nimemtumia kama sample tu. Kwa hiyo yote ambaye anafikiria hata kutaka kubishana na mimi anatakiwa ajue baada ya nukta yake ya kumaliza majibishano, Mamba 24 watainuka na watazungumza naye, sio mimi tena.
Na mliconnect vipi wewe na Dudubaya? Yaani ule ushikaji wenu, kuwa karibu na kuwa msemaji wako?
Mimi ni sio msemaji, nakwambia ni mwanajeshi wangu, anapigana kila aina vita.
Mwanajeshi.
Hata wewe Gabi ukinichanganya tu hapa, sina tena muda wa kubishana na wewe.
Dudu atamaliza?
Nampa kazi Mambas, atashughulika na wewe. Ni kaka yangu, of course nilianza kuwa shabiki wa kazi zake. Kwa umri wangu manake nimecheza nyimbo za Dudubaya enzi hizo, wewe sio ulikuwa ushazaliwa tayari. Sawa.
Kamwe tena.
Ehe, kwa hiyo tumecheza nyimbo za Dudubaya enzi hizo, baadaye ikaenda ikaenda. Sasa hivi tumekuwa watu ambao tunawasiliana, tunafurahi vitu vikitokea vya kufurahi na tunajadili pia vitu vikitokea vya kusikitika. Ndio maana ile siku ya show nilimjaribu kumtafuta mpaka usiku, bana, nimegundua Tanzania hawezi kulala mpaka wewe upande. Na kweli alipopanda na akafunga na show Mamba 24.
Mamba 24 nje ya muziki na wanajeshi wake kwako ni mtu wa namna gani kwa jinsi ambavyo wewe una connect naye?
Bana, jamaa yuko very smart rafiki yangu, tofauti na mnachokiona labda kwenye clip zake, lakini yuko very smart. Yuko very smart akiwa hajapiga vitu vyake, na yuko very smart akiwa amepiga vitu vyeupe, kwa sababu mtu smart unajua unaanza kumgundua kwenye hoja zake anazozileta kwenye mazungumzo, unaanza kumgundua mtu smart kwenye utulivu wake, kwenye namna ambavyo anaweza kupokea challenge na akazijibu.
Cheupe.
Kwa mfano kilichotokea juzi kwenye tamasha lile la miaka 30 ya Bongo Flava, unapima smartness ya Dudubaya the way alivyo react baada ya lile jambo. Mtu mwingine angejaribu kupotea kufanyaje, lakini alionyesha courage ya kuja mbele na akaeleza, sio kwa ajili ya kunini, aka clarify kilichotokea. Sasa kuamini ni sisi ambao tumeambiwa, kutokuamini sisi pia, lakini yeye ka play part yake ya ku clarify kwa nini jambo lile lilitokea. Kwa hiyo he's so smart, sio mtu ambaye unaweza ukamwambia leo jambo akasahau. Lakini on top of that, jambo kubwa ambalo yuko nayo, he is very loyal kwa watu wake. Yaani ukishakuwa mtu wake, he is very loyal, sio mtu wa kuyumba yumba hivi.
Wanasema ukikutana na Ali Kamwe, msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, malizana naye hapo hapo. Ali, usajili umeanza, Yanga mmejipangaje?
Tumeshamaliza sisi zoezi la usajili, sasa hivi ni kufumua tu wachezaji kwa maana ya kuwaachia waanze kuonekana, na tumewaambia wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla, sisi staili yetu ya kutambulisha wachezaji msimu huu ni kama kifo tu, hujui siku wala saa, ila utakutana nacho ghafla bin vu.
Ghafla bin vu.
Jana kuna mtu mmoja alikuwa amenipigia simu, alikuwa anaoga wakati yuko bafuni, mkewe akampigia, bwana tayari. Maana yake sasa hivi tunatokea tu kama kifo, ghafla bin vu, tumeshaweka mashine juu. Kwa hiyo tumemtambulisha Issa Abushiri Chuga ni wa kwanza katika wengi ambao tuko nao na tutaendelea kuwatambulisha kadri muda ambavyo utaturuhusu, na tulishasema toka mwanzo, ili sio dirisha la mbwembwe. Hatupo katika nafasi ya kufanya fanya mbwembwe maigizo ya hapa na pale. Tupo katika nafasi ya kuiandaa timu kwa ajili ya msimu ujao na muda ni mdogo. Kwa hiyo players wote tutawatambulisha, very simple quality, standard ya juu ya creativity, lakini haitakuwa kwa mbwembwe zile, sijui tusubiri saa ngapi. Sisi muda tutakavyoruhusu tutawatambulisha. Habari nyingine ya kuambia leo, tupata nafasi ya kukutana. Technical bench yetu imeshaingia nchini tayari na kesho tutazungumza nao, lakini nilimuomba kocha before ya vitu vyote nikate kwanza kile kiu ambacho mko nacho. Tutafanya mkutano wa waandishi wa habari wakati tunaelekea kwenye uzinduzi wa tamasha letu la wiki ya wananchi. Kocha atakuja na sio yeye tu, atakuja na wasaidizi wake, waandishi muweze kuwafahamu.
One of the assistant ambaye yupo kwenye technical bench ya Yanga ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana duniani. Kama ulifuatilia kombe la dunia mwaka 2010, goli ambalo alifunga Shabalala, ile goli dhidi ya ilikuwa ni Mexico, eh? Yes, assist ya lile goli, aliyetoa ile assist sasa hivi ni mtendaji wa klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo kuna stori nyingi ambazo naamini waandishi wangetamani kuzipata. Kwa hiyo nitaandaa super press conference moja nzuri, mje tumalizane na makocha afu tuwape nafasi sasa waende wakaiandae timu kwa ajili ya msimu ujao.
Manqoba Mngqithi washajua kumtamka vizuri.
Wewe mwenyewe umekosea.
Anatamka vipi?
Mwenyewe sijui.
Tutajitahidi kwa Alikamwe.
Ndio maana nikasema atakuja na siku ya press atakuja pale na ubao na chaki. Tutajua tu.
Si ndio?
Tutajua tu.
Ali Kamwe, kwa faida ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wenye kiu na kujua hali ya Pacome, anaendeleaje kwa sasa?
Sawa.
Pacome anaendelea vizuri na hapa tutaongea naye muda sio mrefu. Kuna dogo alikuja hapa akasema yeye anamkubali sana Pacome. Nikampigia simu hapa nikamwonyesha mtoto. Kwa hiyo he's good. He's good kwa maana ya ameanza kupatiwa hayo matibabu na anaendelea vizuri. Wengine wakamwambia anaendelea vizuri, kwa hiyo kashapona? Hapana. Bado jeraha lake ni kubwa, ashafanya operation na operation itachukua muda. Tunasema he is good kwa sababu condition yake, tabasamu lake la kuonyesha ni mtu ambaye yupo kwenye situation nzuri. Wengine wanafanya operation kubwa kama hizo wanapotea kabisa, wanakuwa hata ile utulivu tu wa kifikra hawana. Lakini yeye yuko very cool, ana communicate, ana nini fresh kabisa.
Tumalize na neno moja kwa Lamata.
Nimshukuru sana Lamata kwa kuniona katika kundi kubwa la wadau wa soka kwamba anaweza kuja kuwa na mchango kwenye project yake, na ni project ambayo ina theme ya michuano ya AFCON ambayo itafanyika mwakani katika moja ya nchi ambazo zitaandaa michuano hiyo. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa nafasi hii na naamini mwanzo wa tukio hili nitaendelea kuwa naye karibu. Unajua uzuri Lamata ni kijiji. Kwa hiyo ukishakuwa kijiji kila mtu anachagua engo yake. Mimi kuna engo zangu nimeziona fit kabisa.
Si ndio?
Nimeziona engo zangu Lamata Village na fit. Yaani anaweza asinione kama mwigizaji, lakini mimi kuna eneo langu nimeliona ambalo naweza kufit kwenye kijiji hichi kabisa kaka.
Kwa macho ya kawaida au kwa mawani?
Si ndio?
Kwa macho ya kawaida nilitulia vizuri nikaangalia vizuri kijiji cha Lamata kilivyopendeza. Nikasema mimi kuna nafasi nitakuwa nikae hapa.
Sasa mimi kwa kumalizia kabisa, nitakukatisha tamaa kuendelea kusupport watu kwa mfumo wako wa kulike kama alivyopost Kiredio.
Ameshaizungumzia hilo Mamba 24. Siwezi kutia neno tena. Naamini kwa vichwa ambavyo viko hapo kwenye mambo ya maigizo, kwa maana ya Jacob Steven yuko hapo, yuko Lamata mwenyewe hapo, yuko dadangu nani huyu bwana Godliver, yes. Hao watu ukiwatazama ni watu ambao wanajua vizuri sanaa ya maigizo, kwa hiyo hawawezi kuchagua mtu ambaye yuko below standard ambazo wanataka kuzifikia. Lakini kwenye football niko mimi hapo, yuko na Baraka Alison Mpenja. Ni watu ambao tunaishi kwenye mpira, tunaujua mpira, tunaweza kutazama tu mchezaji na tunakwambia kwamba hapa mazungumzo yapo au mazungumzo hayapo. Kwa hiyo tumeweka sisi mchango wetu na tunaamini atapatikana mtu ambaye atabeba project hii ya Lamata na itakuwa project kubwa kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Na ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwa vipaji ambavyo umeviona wakati unaendelea kujudge? Kwa maana uko ukiangalia sana kwenye football, kuna watu ambao wamekuvutia kuona kwamba standard yao labda miaka ya huko mbele wakikua wanaweza kuchezea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Ya, kwa sababu anatafutwa hapa ni kijana anayejua kuigiza kucheza mpira. Kwa hiyo focus kubwa ilikuwa ni kwenye kumtazama mtu anaweza kuvaa uhusika wa kucheza mpira. Hatukuwa hapa kutafuta mchezaji mpira 100%. Tulikuwa tunaangalia mtu ambaye anaweza kuvaa mchezaji mpira. Tulikuwa tunataka mchezaji hapa, tungeenda kumchukua Allan Okello hapa aje kucheza. Lakini walikuwa wanatafuta mtu ambaye anaweza kuvaa uhusika wa kucheza mpira. Kwa hiyo demonstrations zilikuwa ndogo. Tunamwangalia mtu the way structure yake ya mwili, angalia control yake, kwa sababu hata kwenye maigizo utaambiwa upige pasi. Pasi unaweza kupiga, unaweza kucontrol mali, unaweza kuzungumza kama captain, unaweza kufanyaje.
Vitu ambavyo Lamata alituelekeza kuviangalia, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi yetu tumeweka input ambazo yote ambaye atafanikiwa kushinda, kwa sababu ni maamuzi ya mwisho, tunaamini tutakuwa tumependekeza watu sahihi wa kuweza kuwakilisha hii project.
Ndio. Kuna yote amekukumbusha pengine miaka ya nyuma Ali Kamwe kwenye utafutaji wako, kwa sababu vijana zaidi ya 500 wamekuja hapa kusema ah, nilipambana katika mbio zangu, je, nishapitaga huko.
Mimi mwenyewe nishawahi kushiriki sana hizi audition za maigizo. Huyu Jacob Steven huyu ndio vile tu saizi hawezi kunikumbuka, lakini mimi nishaendaga sana kwenye audition zake enzi hizo, miaka kama 2009, 10, 11 mpaka 12 nilikuwa napambana sana kwenye tasnia ya kuigiza. Kwa hiyo nimeshakwenda sana kwenye hizo audition nikitamani kuwa mwigizaji, lakini baadaye niligundua kipaji changu ni kidogo sana kwenye kuigiza, kwa sababu huenda director mmoja na roho mbaya, lakini wakishakuwa watano, maana kipaji changu ni kidogo mno kuweza kupenya. Kwa hiyo niliacha masuala ya kuigiza, baadaye nikaingia kwenye uandishi wa filamu, ambako nilivyoingia nikaenda pia nikasomea, nikaja kugundua kwamba hilo eneo naliweza sana. Kwa hiyo nikaanza kuhudumu huko, nikawa naandika script nyingi nyingi. Huyu JB mwenyewe nishakumletea kazi zangu, wasanii wengi nishakuwaletea kazi zangu vile vile. Lakini baada ya kuingia sasa kwenye tasnia ya uandishi wa habari, kuingia kwenye mpira, kwa hiyo nimewaachia sasa vijana wengine watumie fursa, sije nikaonekana tena kama Alhaji kazi nyingi. Unakuwa kiongozi wa mpira, kesho kesho kutwa uko jua kali. Sasa nimeacha vijana wengine watumie fursa hiyo, lakini wanatakiwa wajue kwamba kwenye swala la tasnia ya filamu mi pia ni mtu ambaye nina mchango wangu, kwa sababu ziko baadhi ya kazi nimeziandika na zimetoka na watu wametazama na zilikuwa zina feedback nzuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu, japokuwa sikuweka alama kubwa sana huko, lakini alama yangu ipo kwamba nishawahi kuchangia kitu kwenye tasnia ya maigizo.
Si ndio? Okay, swali kidogo Gabi.
Wanasema.
Bongo Trendy TV.